Furaha furaha kwa Mr. Scandal kwa siku ya leo baada ya kufanikisha swala zima ambalo alikuwa anasumbuka sana toka kitambo akiwa na mtoto Kulfi wakiwa wanatangana njia. Sasa siku ya leo bana ni kama vile bahati yao sasa imefika kumpata mtoto Amaila. Kiuhalisia mambo ya kumoto kinomanoma, na tunaona Mr. Scandal katika hila hapa swala amefanikisha kushirikiana na mtoto Kulfi, kwani wao walikuwa bega kwa bega kwenye swala zima la kumtafuta Amaila. Nikiwalisia mambo mengi yamepitia Mr. Scandal, na tunaona mpaka kufikia stage ya kutaka kuuawa. Kutaka kuuawa na nani? Kutaka kuuawa na shirika la Mr. Jimmy. Ukija kuangalia moto unawaka katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala. Fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media ili usipite na reaction. This is reaction. Uchambuzi fulani hivi unaweza ukaona movie au ukaona tamthilia, basi unapitia ka reaction uchambuzi huku unapata maudambu udambwi. Fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media, gusa kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe ili usipitwe na reaction zetu. Tunafanya reaction tamthilia mbalimbali, Ertugrul, Kulfi na zingine nyingi. Basi bana, siku ya leo bana pamekuwa na furaha kinomanoma kwa upande wa Mr. Scandal baada ya kufanikisha swala zima la kumpata nani? Kumpata Amaila. Kwa hiyo ukija kuangalia wao kama wao, tunaona episode iliyopita waliingia kwenye shindano la uimbaji, lakini waliingia wakiwa wamevaa vinyago. Kwa hiyo wao walikuwa hawatakiwi kutambulika kwa sababu lile shindano lilikuwa limeandaliwa na Mr. Jimmy mwenyewe ambaye ni adui wake mkubwa. Kwa hiyo ukija kuangalia moto unawaka, aisee, ni hatari kinoma noma, tamthilia inazidi kupamba, ni hatari. Sasa tunaenda moja kwa moja kwenye tukio ambalo limeonekana kwa siku ya leo na kulichambua. Kipo vipi? Ipo vipi? Hii. Basi siku ya leo bana tunaona wakaanza kuimba, wakaperform vizuri kabisa, Kulfi pamoja na Mr. Scandal wakiwa wamevaa vinyago bana, wamevaa vinyago pale. Sasa katika kuimba imba bana, kwa sababu walikuwa wamefanya kama vile surprise fulani, kwa sababu walikuwa wameweka katika swala zima la kutaka kumuua sasa nani, waziri. Sasa yeye alikuwa amefunua lile swala zima la mauaji. Sasa wao wakataka kutumia njia yao binafsi. Kwa hiyo kuja kuangalia Mr. Scandal akiwa anaimba hapa na pale, tunaona Kulfi akamuona Amaila akiwa amefichwa chini huku amefungwa kitambaa mdomoni. Kwa hiyo ukija kuangalia basi ikawa hivyo. Kulfi akamuona bana, akamwambia bwana Mr. Scandal, angalia kwa pale tunamuona nani? Tunamuona Amaila. Akamuona Amaila kwa akashtuka kinoma noma, na tunaona Mr. Scandal bana alifly kweli na kumpata Amaila. Kiuhalisia mambo yakawa hivyo, lakini kuja kuangalia kwenye jukumu zima la Mr. Scandal kuimba pale jukwani, basi ilikuwa ni shinikizo la watu fulani ambao kidogo aliamua kama vile kumsevu, kwa hiyo akaingia na kinyago. Sasa tunakia kuangalia masuala mazima ya mgogoro ambao unaendelea kwenye upande mzima wa mauaji wa waziri mkuu. Sasa waziri mkuu anahitajika kuuawa. Sasa Mr. Scandal aligoma kufanya hilo tukio, basi Hey, wakiwa katika stage fulani hivi amazing kinoma noma, tunaona Mr. Scandal bana anasanua sasa. Anasanua kitu gani? Hii anasanua kuhusiana na shambulio ambalo lilitakiwa lifanyike pale na kusema muhusika ni nani. I say bwana, kiuhalisia muhusika alikuwa ni yule mama ambaye alikuwa karibu na waziri. Kwa kuja kuangalia waziri alistaajabu sana kwa sababu aliona ni mtu wake wa karibu kabisa ambaye anamtegemea na ndiye ambaye anataka kufanya shambulio zima la kumuua. Kwa kuja kuangalia mambo yakawa ni hatari kinoma noma, kwa sababu tunaona hapa Baba Lovelyn ambaye yeye alikuwa anahusika kwa namna nyingine zozote pale tu, kwa sababu tunaona Baba Lovely bana yeye ndo alipewa mashine gun ili afanye kumshambulia waziri. Kwa hiyo yeye kama yeye akawa anapewa shinikizo kwamba afanye shambulio, lakini bahati mbaya au nzuri kwa upande wa waziri wao wakawa wamegundulika. Kwa sababu aligundulikaje? Baada ya kuonekana kuna ulinzi mkali, kwa hiyo alishindwa kufanikisha swala zima la kufanyaje, la kumuua waziri mkuu. Kwa hiyo ukija kuangalia moto ukawaka katika tamthilia hii hapa, na moto ukashuka kinomanoma, kwa sababu tunaona matukio ambayo yanaonekana ni hatari kweli kweli. Sasa ukija kuangalia swala zima la Mr. Scandal kumpata Lovelyn.
Imetokea baada ya yeye kujichanganya. Kwa hiyo ukija kuangalia kujichanganyaje, tunazungumzia kwenda kuimba, lakini sasa ukija kuangalia hajaimba au kuperform wakiwa wamepata kibali ambacho ni sahihi, kwa sababu tunaona Mr. Jimmy bado kama vile hahitaji kabisa kuhusiana na swala zima la Mr. Scandal kushiriki katika swala zima la uimbaji. Kwa hiyo ukija kuangalia moto kawaka kinoma noma, vita ikarudi, vita ikapamba upande wa Mr. Jimmy pamoja na Mr. Scandal, na tunakumbuka Mr. Jimmy ndiye mtu ambaye alifanikisha swala zima la kumfilisi Mr. Scandal. Kwa hiyo ukija kuangalia moto kawaka kinoma noma, tunamwona Mr. Jimmy anamfuata Mr. Scandal na kuanza kuongea maneno yake yale mabaya mabaya fulani hivi. Mabaya gani? Sana mwambiaje Mr. Scandal kwamba hauwezi kushinda kwenye shindano ambalo nimeliandaa mimi. Sasa kuja kuangalia Mr. Scandal anajua kuimba huku akiimba na mtoto Kulfi, na Kulfi pia anajua kuimba. Kwa hiyo ukija kuangalia watu wengi walimpenda sana Mr. Scandal kwenye uimbaji wake pamoja na mtoto Kulfi. Moto unazidi kuwaka katika tamthilia hii hapa jamani, sio mchezo. Sasa tunaona Mr. Scandal kampata Amaila. Amaila amerudi na anaonekana akiwa na furaha na afya tele. Sasa ukija kuangalia Amaila bana ni mtoto ambaye kidogo anakuwaga anamkubali sana mama yake, hivyo na yeye kama vile bado anamisi sana mama yake. Tunaona ubaya ambao umeufanya baba yake, tunazungumzia babu yake, yeye ndiye chanzo, tunaweza kusema chanzo kwa sababu ndiye aliyembebesha maneno mabaya sana Lovelyn, na Lovelyn naye ndio mwenye roho mbaya kweli kweli. Moto unazidi kuwaka katika tamthilia hii hapa. I see, ni hatari. Sasa ukija kuangalia mashindano ambayo yanaonekana Mr. Jimmy pamoja na Mr. Scandal anapelekea kuanza kupachikia na kesi mbalimbali. Sasa tunaona tunaona polisi bana wanaingia katika swala zima la kumsaka mtu mhalifu fulani hivi. Sasa anaenda kuvamia wapi? Kwa Mr. Scandal alipo bana kule. Sasa wanashangaa wanakuja kuvamiwa polisi, wanakuja kwa ajili ya kumkamata mtu ambaye anastahili kukamatwa. Kiuhalisia tunajua kabisa kwamba lazima wao wamempachikia kesi Mr. Scandal kwa sababu kuna mambo fulani ambayo yanapitika ambayo ni magumu kinoma noma, moto unazidi kuwaka. Na tukija kuangalia bana maisha ya Lovely kule bado yamezidi kuwa magumu sana sana sana, kwani yeye imefikia stage ya kuwa anajifanya chizi, lakini bado kutoroka si kitu chepesi. Jela ni kitu ambacho ni hatari sana, kwa sababu unaweza ukawa unahisi kama unaweza ukatoroka kiwepesi, lakini ni kazi ni kazi kinoma noma. Kwa hiyo ukija kuangalia mpaka sasa Kulfi amekuwa karibu na Amaila, wamekuwa karibu kwa sababu wao kama wao ni watoto ambao wana share baba, japokuwa Mr. Scandal ni baba wa Kulfi halali, lakini Amaila si mtoto wa Mr. Scandal. Kwa hiyo ukija kuangalia tukio zima linaonekana ni hatari kinoma noma, na siku ya leo mambo yamezidi kuwa matamu kwa upande wa Mr. Scandal. Mr. Scandal bana ametoa siri. Siri hii hapo ndio imekuwa sababu kubwa ya Jimmy kuchukia zaidi. Tunazungumzia kwa sababu Jimmy yeye hataki kabisa swala zima la Mr. Scandal kuwa na hali nzuri, kwa sababu tunaona hapa anatoa kauli kabisa na kumwambiaje kwamba anahitaji aendelee kuwa maskini kama alivyomfilisi hapo mwanzo. Kwa ukija kuangalia Mr. Jimmy yuko tayari tena kuendeleza mashambulizi, huku Mr. Scandal naye akasema sasa mimi usinishinde. Sasa na yeye kama vile amekuwa mbabe fulani hivi, kwa hiyo naye ameanza kutafuta kanjia kake rasmi ambako kanaweza kakamsaidia, kwa sababu Mr. Scandal bana ni mtu ambaye anajionyesha mnyonge sana, lakini ndo hivyo kama vile ameanza kuamuamua, na ndio maana tunaona hata episode iliyopita tunaona pia hata alipambana kabisa na kuanza kupigana ngumi, kwa sababu unaona ni mambo fulani hivi hatari hatari. Lazima uwe hatari. Basi ni hatari kweli kweli. Bwana, siku ya leo tunaenda kwenye ujumbe wa siku. Ujumbe wa siku bado uko pale pale kwamba usimwamini kila mtu katika mambo yako, usimwamini kila mtu katika mambo yako ambayo unayafanya, kwa sababu adui yupo karibu yako. Kwa sababu ukija kuangalia hapa, waziri mkuu adui yake ni mtu wa karibu na ni mtu ambaye anapendana naye na ni mtu ambaye anamsaidia kwa vitu vingi tu ambavyo vinastahili katika jamii. Kwa ukija kuangalia huyu hapa mama anafanya kitu ambacho sio kitu kizuri kwa upande wa waziri mkuu, lakini paka kutaka kufanya shambulio la mauaji. Kwa hiyo usimwamini kila mtu na kumpatia vitu vyako, na maanisha siri zako.
Amini kwa kiasi, mpende mtu kwa kiasi, si kwa moja kwa moja, kwa sababu unaweza ukafikia stage ukapoteza maisha yako kwa sababu ya kuamini kupitiliza. Kwa hiyo tunaangalia kabisa kwamba kikulacho kinguoni mwako. Basi tunazungumzia hivyo kwamba mtu wa karibu ndiye anayeweza kukuzuru. Basi ni hatari kweli kweli. Katika episode hii hapa mambo yanazidi kuwaka, mambo yanazidi kuwaka katika tamthilia ya Kulfi Kumar Bajewala, na usiku ya leo tumekusogezea tu kwamba kuwa makini na watu wa karibu ili mambo yazidi kuwa matamu kinomanoma katika maisha yako, kwa sababu ukiamini kupitiliza, basi nayo utasota kweli kweli. Kusota kwa kivipi? Basi unaweza ukapoteza hata vile vitu ambavyo vipo karibu yako kwa sababu ya kuamini watu kupitiliza. Kwa hiyo ujumbe wa siku ni kuwa makini na watu wa karibu yako, lakini si kwa kufanya chuki, bali fanya kwa upendo, lakini usiamini jumla jumla. Mambo yako hivyo. Fanya kusubscribe katika chaneli yetu ya AM6 Media, gusa kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn on notification, na zungumzia gonga kikengele ili usipitwe na reaction mbalimbali za video mbalimbali zinazozungumziwa tamthilia mbalimbali. Unaweza ukawa umeona, lakini tukaja tukachambua pamoja na ukapata vitu fulani vimadini fulani, kwa sababu tunazungumzia siku ya leo tumezungumzia kitu ambacho kuwa makini na watu wa karibu. Basi fanya vitu kwa kiasi, si kwa kuamini jumla jumla. Basi fanya upendo uwe mbele kabisa. Basi fanya kusubscribe nao. Karibu M6 Media. Asante.